Habari gani ndugu msikilizaji na mtazamaji wa Lokoma Radio na Lokoma TV. Hichi ni kipindi chako pendwa kabisa cha michezo ambacho kinakujia hapa Lokoma. Yes. Miongoni mwa habari ambazo tunazo hii leo ni pamoja na habari ya Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 jana dhidi ya Pamba Jiji. Hii leo mnyama mkali Simba Sports Club atakuwa uwanjani kucheza na Coastal Union. Yes, Dar es Salaam Young Africans jana ameshinda magoli 3 na kufikisha zile alama 58 juu kabisa kileleni. Leo Simba Sports Club ana maswali ya kujiuliza. Ni nini, wapi na nani? Yes, Simba Sports Club ana alama 51 pekee. Yes, kwenye mbio za kugombania ubingwa. Yep. Sasa Dar es Salaam Young Africans jana kwenye makaratasi pamoja na Pamba Jiji. Yes, Yanga na Pamba. Pamba Jiji alikuwa mwenyeji huku Yanga alikuwa mgeni. Yanga kwenye makaratasi alionekana akitumia ule mfumo wa 4-2-3-1 huku Pamba Jiji 4-4-2, yani 4-4-2. Yes, sasa uwanjani on the pitch Dar es Salaam Young Africans alitumia mifumo miwili. Alianza kutumia ule mfumo wa 4 alianza kutumia ule mfumo wa 4-2-4, yani kwamba viungo wakabaji wanabakia wawili, kule mbele wanakuwa wanne washambuliaji. Yes, Pamba Jiji alitumia ule mfumo wake wa 4-5-1. Baada ya hapo alionekana Pamba Jiji akitumia ule mfumo wa 5-3-2 kutokana na mashambuliaji mengi sana Dar es Salaam Young Africans walikuwa wanapeleka kwenye lile lango la Pamba Jiji. Pamba Jiji jana nini wapi walikosea? Yes, cha kwanza Pamba Jiji alichokosea ni kupishana na Dar es Salaam Young Africans. Walipishana wakati Pamba Jiji alitakiwa aingie alitakiwa aingie kama timu namba 2, lakini yeye alipishana na Dar es Salaam Young Africans. Yes, Pamba Jiji walifeli kitu kimoja. Kitu ambacho Pamba Jiji walifeli ni ubunifu wa kufunga magoli. Kuna chances walikuwa wanazipata, mabeki wa Dar es Salaam Young Africans walifanya, kuna makosa walikuwa wanayafanya, lakini Pamba Jiji walikosa ubunifu wa kufunga. Yes, hii tulikuwa tunazungumzia kwamba jana Djigui Diarra alikuwa haondoki na clean sheet basi, lakini kutokana na washambuliaji wa Pamba Jiji kukosa zile nafasi, yes, Dar es Salaam Young Africans kuondoka na magoli 3. Tumzungumzie Stephane Aziz Ki. Yes.
Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye hakuna beki yoyote Tanzania hii anaweza kumkaba akiamua kucheza mpira.
Of course.
Ni kiungo mmoja hatari sana. Yani kwa haraka haraka toka amefika Yanga kwa misimu yake nahisi unaenda watatu sasa.
Of course.
Kama hafikishi, ana magoli kama 37 ya ligi, magoli 10 ya mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo ni mchezaji mmoja hatari sana. Jana ukiangalia kocha kwa mara ya kwanza Yanga Afrika imecheza mechi bila viungo wake wanne, yani yoyote kwanza, Pacome, Aziz, Chama na hao viungo watatu kwa haraka haraka bila kuanza kwenye mechi.
Ndio. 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 Ndio.
Umeona?
Ndio.
Na ukiangalia jana kocha wa Yanga alichoangalia, alijua kabisa mchezo wa jana ni mechi ambayo itakuwa ni mechi ngumu sana, kwa sababu Pamba watapush, watakimbiza. Kwa hiyo akaingia na mpango kazi, aende na Aucho, akae muda na Duke Abuya, ambayo Duke Abuya kwenye mechi kama zile ndo mechi zake za kukutana, ni za kupishana, ni mechi zake ambazo anaziweza sana.
Ndio. Yeah. Yes, mchezaji.
Kwa ule mpango ulifanya, haukuwa na, yani Yanga walishambulia ila hawakutengeneza nafasi nyingi sana mbele kwenye kupata magoli.
Ndio.
Kwa kipindi cha pili tu kilivyoanza, na Aucho jana mechi ilimkataa muda mwingi, ukiangalia alikuwa anapoteza sana pasi.
Ndio. Yes, kipindi cha kwanza kwa sababu jana nikukumbushe Khalid Aucho hakucheza kama namba 6. Jana Khalid Aucho alikuwa anacheza kama namba 10. Namba 6 alikuwa anasimama Duke Abuya. Namba 8 alikuwa anacheza Mudathir Yahya. Kwanza Pamba Jiji walichanganyikiwa. Waliandaa mpango kazi wa kwenda kumkaba Khalid Aucho.
Yes.
Kulikuwa kuna kiungo anaitwa Samuel Antwi. Sasa anaona mbona yes.
Yeah, bonge moja midfielder kutoka Ghana hilo.
Mbona sasa Khalid Aucho tunacheza naye huku wakati sisi tulitegemea Khalid Aucho atakuwa anasimama pale kiungo mkabaji.
Yes, kwa jana alikuwa anapoteza sana mipira, ndio maana coach kipindi cha pili tulichoanza akaona hapa njia ni kumuingiza Aziz Ki, maana Pamba walikuwa wanacheza yani wengi sana wako nyuma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima upige mbali. Kwa hiyo kuingia kwa Aziz Ki ndo na ufunguo wa magoli ukapatikana hapo hapo, akafunga goli la pili toka amekuja.
Yeah, Stefan Aziz Ki.
Yani toka kwa mimi sina kumbukumbu toka nilivyomwanza kumuona, kumtazama toka alivyoanza kucheza mechi wakati yuko ASEC Mimosas na Simba kwenye Champions, ndo goli la pili la kichwa, goli lake alilofunga la kwanza.
Ndio. Of course.
Akaamua kuonyesha, kuna muda alikuwa unajua mabeki, kipa, viungo hawakujua kwamba Azizi pale atapiga. Yaani wao walikuwa wanaiona pass, ila yeye mwenyewe alitaka kupiga pass, ila kwa haraka alivyomwangalia kipa akachange. Ndio nasikia ile mind game.
Yeah. Yeah.
Pale pale Kafanya akili ya mchezo, kapiga moja kwa moja.
One of the best player, one of the best player Stephane Aziz Ki jana akacheza mchezo mzuri na yeye ndo alikuwa man of the match, alichukua ile tuzo ya man of the match.
Yes.
Yes, Pamba Jiji cha kurekebisha wao ni ukabaji wao. Warekebishe poor marking, wanakaba kwa macho hivi. Poor marking warekebishe. Lakini Dar es Salaam Young Africans ile defensive line yao kuna kitu wanatakiwa warekebishe, umakini, kwa sababu mechi inayofuata Dar es Salaam Young Africans anakwenda kucheza na Simba Sports Club. Umakini tu kwenye defensive line yao watakwenda kufanikiwa.
Yeah, jana nani Ibra Bacca jana alifanya kama ametoa pasi kama mbili hivi, yani yule striker wa Pamba angekuwa makini angenani.
Yeah. Pamba. Ndio.
Na jana Mwamnyeto kafanya kazi nzuri sana.
Mwamnyeto of course.
Yani yule alivyotoa ile 1v1 akaona unaweza ukamfuata akakupiga chenga au kamchezea alafu ikawa kadi nyekundu.
Ndio. Ndio.
Kwa alichofanya ni kumdileisha striker. Kwa hiyo akawa kwa mpaka striker anafika, unajua kuna ile unavyo delay akili nayo inapungua, nipige nifanyaje, nipige nisubiri wenzangu, kwa mpaka akaja akafanya maamuzi ambayo ni mapesa sana kwa golikipa, mpira kwa kawaida sana.
Yeah. Yeah.
Kwa jana Bakari Nondo kacheza sana mpira mkubwa.
Wenyewe wanasema striker amekosa on target ya kupiga, amekosa engo ya kupiga.
Yes. Yeah, Bakari ali defend vizuri sana yani kwa morali mzuri.
Yeah, sasa tuzungumzie mchezo wa leo wa Coastal Union na Simba Sports Club ambao watakwenda kucheza pale Sheikh Amri Abeid Kaluta majira ya saa 10. Yes, kumbuka Coastal Union na Simba Sports Club mzunguko wa kwanza iliisha 2-2.
Yeah, Coast wakafanya comeback kipindi cha pili, magoli ya mbali, Pin Pin Kamara aka
Yes. Na leo Pinpin Kamara pamoja na Che Malone hawatokuwepo kwenye kikosi kwa sababu aliumia kwenye ile game ya Azam.
Yes.
Sasa Simba Sports Club hii leo anaingia kwenye mindset yake kichwani, kwa sababu mpira unaanza kucheza kichwani. Anaingia kwenye mindset yake kichwani kwamba Dar es Salaam Young Africans jana ameshinda. Sisi leo kivyovyote vile ili tuutake ubingwa tunatakiwa tushinde. So wanaingia kwanza kumheshimu Coastal Union. Coastal Union sio timu mbovu wala sio timu ndogo. Kumbuka Coastal Union msimu uliopita ilikuwa wa 4 kwenye ligi. Sasa Simba Sports Club hii leo atakuwa na mechi ngumu sana na Coastal Union. Na Coastal Union asiingie kwa kurelax kwa sababu mzunguko kwanza tulidraw nao, kwa tunaweza. No, Simba Sports Club wana watu, wana quality, kwa sababu tukisema quality ya mue, Simba Sports Club ana uwezo wa kushinda hii mechi. Lakini tukisema kwamba of course mpira unachezwa uwanjani, mpira unadunda, yoyote ana uwezo wa kushinda. Ila quality kama quality as quality, Simba Sports Club ana uwezo wa kuondoka na matokeo, lakini Simba Sports Club hii leo itategemea na kikosi chake, kwa sababu Coastal Union kutafuta sare kwao ni jambo jepesi. Nimewafuatilia sana Coastal Union wanavyocheza. Mind game yao Coastal Union ipo katikati. Yaani sio defensive, yani mid block yao ile pale Coastal Union ni ngumu sana. Wakina Gwalala, unazungumzia kina Gwalala ni wagumu sana kupata kuwapita ni ngumu sana. Simba Sports Club pale katikati kuna mtu, kuna Fabrice Ngoma, kuna Yusuf Kagoma. Hao ndo wamezoeleka kila mchezo wanaanza. Hao. Sasa hii leo tutakwenda kushuhudia bonge moja la mechi kati ya Simba na Coastal Union.
Na uzuri wa mechi ya leo, unajua benchi la Coastal Union yupo Juma Mwambusi, ni bonge moja la kocha.
Yes.
Ukirudi nyuma kidogo, Mbeya City ile inapanda daraja, Juma Mwambusi anakuja Dar es Salaam anachukua point.
Of course.
Unaenda Mbeya na kwa Coast inacheza vizuri kwa sababu ya Mwambusi. Ila mechi ya leo kiukweli mimi nampa Simba, ni mechi ambayo Simba lazima ashinde.
Yeah, of course.
Yaani hilo liko wazi kwa kwanza wenyewe wana kauli mbiu yao, wanaenda kusaka alama 30. Kwa leo ndo wako kwenye zao za kwenda kusaka.
30 ya. Ya, yeye ndo inaanza leo kampeni yao.
Na ukiongelea kuhusu Ping Ping na Che Malone wapo leo naona Alisalimu ataanza. Leo Alisalimu ataanza.
Sio yule Abel. Of
Atacheza Alisalimu, make ndo golikipa namba 2 unamuona mara nyingi sana.
course.
Yes, kwa Abel leo atakuwa kama golikipa namba 2. Kwa Che Malone pale wapo mabeki kibao Simba pale watacheza. Kwa hiyo na uzuri kwamba Kibu Dennis yupo, Elia Mpanzu yupo, Jean Charles wow yupo.
Ndio. Of course. Of course. Yeah, of course.
Yes, kwamba Simba wana advantage leo kupata matokeo mazuri. Sare si ipi sana game ya leo, ni game ngumu lakini Simba watafanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ni mechi ambayo Coastal Union inabidi wajiandae. Wakisema wapishane na Simba kuna balaa, wakisema wazuie Simba kuna balaa.
Kuna balaa.
Kwa hiyo wakikaa nchale, wakisimama nchale. Kwa hiyo ni mechi ambayo kiufundi ni itaamuliwa sana na walimu na wachezaji wenyewe, wataangalia watakavyoamka. Maana unaweza ukasema mechi ni rahisi kwa Simba, lakini hujui wachezaji wamemkaje. Unajua wachezaji leo ni binadamu, kwa hiyo Tusubiri tuone mechi itakuwaje, ila ni mechi kali sana, ni mechi ya kutokukosa kuitazama.
Yeah.
Simba wako kwenye ubora wao sasa hivi, iko kwenye 50% ya kutengenezwa, ila kwenye hizo 50% ya kutengenezwa ni timu ambayo imeshawakanda Waarabu sana hapa na iko robo finali.
Of course. Of course. Imeshinda sana.
Kwa hiyo tunaipa heshima Simba na Coast wenyewe wanalijua hilo kwamba wanaenda kucheza na timu gani ambayo ukifanya makosa kwenye box basi penalti hata zikitokea 10 penalti zote kuna mtu atafunga zote.
Ndio. Ndio. Ahoua ya mpigaji mzuri sana.
Sana sana sana, ni mpigaji mzuri sana mwenyewe ananivutia sana, ni mchezaji mzuri.
Yes, kuwakumbusha tu Coastal Union ana alama 24, yuko nafasi ya 9.
Yes.
Sasa Coastal Union mchezo huu ni muhimu sana kwake kwa sababu
Ya, na hizo alama yani ukiangalia ule msimamo kwamba ukiweka mtu ambaye yuko na nafasi ya 14 kwamba anaweza kashinda hata mechi mbili tu, Coast akashuka hadi kwa nafasi kwa hiyo yani msimamo wa Tanzania ulivyokaa sasa hivi umekaa kimtego mtego sana.
ndio. Akawa nafasi ya 5.
Kwa hiyo Coast haipo sehemu nzuri ambayo anaweza kasema leo atacheza kwa kujiachia.
Ndio.
Kwa hiyo Simba wana game ngumu sana, Simba wana mechi ngumu, ila anawapa nafasi ya kushinda kiukweli kwa leo.
Ndio. Cause quality itaamua.
Sana sana hicho ndo kwa quality ya mchezaji moja moja ni mbingu na ardhi.
Quality itaamua. Simba wako vizuri. Yes.
Simba wana wachezaji wenye quality kubwa sana, wenye level kubwa sana. Pana ma MVP kibao kwenye kikosi chao. Kwa hiyo kwa Coast mimi naona ni bora waingie kwa nidhamu. Kwa nidhamu, wasipoteze sana mipira.
Yeah.
Wakiweza kuishika Simba katikati, wakazuia na maeneo ya pembeni ambapo wanapita Elie Mpanzu, Kibu Dennis, kina Zimbwe, kina Shomari Kapombe.
Pamoja na kina Ahoua.
Yaani na Simba ukitaka uone hiyo tamu au mabeki wa pembeni au wao wamewaka, ndio utaona sasa hii kwa Simba sasa hii inakutana na kiama hichi.
Wenyewe kiutaalamu wanasema gameplay ya Simba Sports Club ni overlapping.
Yes.
Wanatumia mawing pamoja na mawing backs overlap, yani wengi unakimbia kutumia ule mstari wa pembeni.
Na
Coastal Union mpira wao wanaocheza wanacheza center football, mpira wa katikati, yani Coastal wanakufungua kuanzia katikati ndo waanze kufanya mashambulizi.
yes.
Zitapigwa pasi nyingi pale katikati ili wampate mpinzani. Ukiona basi kakupiga counter attack kakufunga, ila mpira wao ni wa katikati. Simba ni overlapping. Yes, Coastal Union alama 24 nafasi ya 9. Simba Sports Club ana alama 51 nafasi ya pili. Leo nani atakuwa mshindi? Simba Sports Club dhidi ya Coastal Union. Game inapigwa saa 10 pale Sheikh Amri Abeid Kaluta, Arusha.
Yeah. Bwana leo bwana watu mimi nacho wasii wasikose kuitazama hiyo game. Ni game moja ya hatari sana. Kuna midfielder moja ya Coast pale ipo katikati, mtoto mmoja hivi anaitwa Semfuko. Ana balaa sana.
Semfuko umri mdogo, ana miaka 21 tu.
Ana balaa sana. Ana balaa sana.
Anacheza sana mpira Semfuko.
Ana balaa sana. Kuna Gustafa, yani Coast kuna watu sana nao.
Gustavo Mkombi mtu yeah.
Yani japokuwa ni unaweza ukatajua kwa mbona simjui, lakini watu leo wakamwangalia Semfuko, yani nakupa kazi.
Kina Mabadi.
Yes, nakupa kazi ya kwenda kumwangalia Semfuko. Kuna beki la taifa pale Lawi.
Of course. Lawi yupo.
Kwa hiyo leo tutaka tuangalie Ateba ataweza kutamba mbele ya Lawi.
Na sasa hivi Lawi ameimarika, Lawi anakaba sasa hizi.
Basi mechi nzuri sana leo kwa siku ya leo.
Yeah.
Ngoja tuone itakuwaje saa 10 sio mbali, tutashuhudia game.
Yeah.
Tutarudi hapa baada ya mechi, tutaongea mengi zaidi ya kiufundi yaliyotokea leo kwenye dakika 90.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni hayo tu kwa siku ya leo.
Naam. Ndugu msikilizaji wa Lokoma Radio pamoja na Lokoma TV, usisahau kufuatilia peji zetu za Lokoma Radio na Lokoma TV, pamoja usisahau kutufollow pale Instagram, pia kusubscribe pale YouTube. Yes, mimi naitwa David Chilongola, nilikuwa na
Johnson Johnson.